Yes bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Natumaini mzima na kwema kabisa. So bana, katika sekta ya michezo hili swala la Prince Dube limeweza kushika kasi kutokana na kile ambacho watu wamekuwa wakikiuliza by the way kuhusiana na Prince Dube kuomba kuondoka katika klabu yake ambayo amekuwa pale Azam kwa muda mrefu sana na kuwa na mafanikio makubwa kwa kipindi kirefu. Prince Dube anatajika kama ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwaadhibu sana wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kutokana na kila mechi ambayo alikutana nayo Prince Dube alikuwa akiwafunga Simba. So hata hii mechi ya juzi kati tumeona tena Prince Dube akiweza kuwakandika Simba bao ambalo liliweza kudumu mpaka dakika za mwishoni kabisa Chama ambapo alikuja kurudisha. So bana, baada ya sakata zima la kwamba Prince Dube na Azam kwamba anataka aondoke, so bana Azam anasema kwamba huyu ni mkurugenzi wa zamani wa wanachama TFF Eliudi Mvela anasema kwamba hakuna aliyeona mkataba wa Azam na Dube, na kama Dube angeona mkataba ni wa thamani kubwa kuvunjwa asingeingia katika vita hii, na kule anakotaka kwenda wameona masharti ya mkataba yapo ndani ya uwezo wao. Inawezekana kauli ya milioni 700 Azam ameongea kisiasa tu, lakini si ajabu hizo milioni 700 hazimo katika mkataba. Timu za Bongo mwisho wataishia kukaa chini na kumalizana kama walivyokuwa ama kama kilivyofanyika vile vile kwa Faisal Salum. So bana, hili swala la Prince Dube lina ukakasi by the way, wengi wakisema kwamba anakwenda pale Yanga, huku Haji Manara akiweza kuchangisha huko mitandaoni pesa kwa ajili ya kuweza kuvunja huo mkataba wa Prince Dube. Lakini pia kuna wengine wakisema kwamba anaenda Msimbazi. So bana, maneno ni mengi na vitu ni vingi. So bana, muda utakapofika tutajua tu Prince Dube anaenda wapi, kama ni Yanga ama ni Msimbazi. So lakini Oscar naye aliposti akasema kwamba Prince Dube hana shida na Azam ila ana shida na Bakhresa. Kwa hiyo Bakhresa akiondoka Azam basi ataendelea kubakia Azam. Kwa hiyo kama ni vile ni kauli fulani ambayo aliongeaga Faisal kipindi kile na kusema kwamba kama rais ama engineer Hersi ataondoka Yanga basi atabakia Yanga. So naye akasema kwamba hivyo kwamba kama Bakhresa ataiacha Azam basi ataendelea kubaki Azam. So bana, drop comment hapo chini. Mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli, utakomentisha kinoma noma kuhusu swala Prince Dube.